Nipo na official mke pamoja na Feti mara baada ya mpira kutamatika kati ya wagosi wa Kaya na wazungumzia Coastal Union pamoja na wekundu wa Msimbazi. Simba amechukua alama 3 kwa ushindi wa goli 2-1. Mko vizuri?
Tuko vizuri sana, sio shida zetu,
Tuko poa kabisa yani.
Mnajisikiaje kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC 2025 2026 kukaa kileleni?
tunajisikia raha sana, yaani vibaya mno raha tunazosikia.
Yani tushafika hapa, unajua official. Ndio tushafika, si hapa hatutoki, tunashikilia bomba. Hatuliachii.
Inaashiria nini?
Inaashiria ubingwa sasa
Inaashiria ubingwa yani. Yani kesho labda afanye figisu figisu kama anazofanyaga. Na Singida kesho wakileta mambo yao ya ovyo, jua sio mpira.
na Sio mpira, chezeni mpira Singida, mupate alama zenu hata moja hata tatu, maisha yaende.
Itakuwa sio mpira. Wacheze soka.
Haya masuala ya kuchekeana chekeana, mambo ya familia hizo acheni.
Sasa hakuna, alafu sasa hivi Singida ni timu kubwa, imeshaenda shirikisho.
Mpira sasa hivi hauko hivyo.
Kwa hiyo itakavyoonyesha kwamba ina ari kweli ya kucheza mpira, isichague timu ya kucheza naye kwamba hii familia huyu nini, ijipambanie yeye. Kwenda shirikisho sio kitoto, kuna timu nyingi ambazo zinatamani ziende shirikisho. Kwa hiyo kesho kinachotakiwa waonyeshe ule ukubwa wao kwamba wanaonekana kwamba wamekuwa kweli, wameenda shirikisho na wanaitaka bado shirikisho, kwa sababu nafasi waliokuwepo bado ni nzuri. Msimu unaokuja wana uwezo tena wa kwenda shirikisho. Kwa hiyo wapambane, waonyeshe na hari, wasilete hapa ubinafsi kwamba tunajuana. Wacheze mpira na wao watoke kesho, watoe wachezaji wakubwa na wao timu yao iwe kubwa, waikuze, watu waonekane. Tena kesho na kesho kutwa mimi nawaombea waende mpaka klabu bingwa. Kwa hiyo kesho wacheze mpira, waache habari za kujuana, sijui Hasani Juma, Ali Hasani, hamna. Kesho watuchezee boli bwana.
Turudi kwenye dakika 90 zilizotokea pale Tanga. Kwa upande wako Clatous Chota Chama mara ya 5 mfululizo man of the match. Chama anahitaji nini?
Chama huyu Chama huyu. Yaani mimi paka mwenyewe nachanganikiwa kwa kweli.
Na ndio aliyozua taharuki huko treni.
Yaani Chama ndo amezua taharuki, trend zimekuwa nyingi, Chama goli lake limekuwa dunia mzima linaongelewa. Jinsi anavyotaka ubingwa na anavyotaka kuwa mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba. Dakika zimeisha anakuambia kabisa refa muda.
Muda.
Muda. Yaani kwamba yeye kaja Simba kwa moyo mmoja. Kaja Simba anaipenda Simba na ndio maana anatuonyesha haya. Watu alivyokuja Simba watu wengi walibeza wakasema Chama sijui kachoka, Chama sijui nini, lakini kitu anachotuonyesha Chama, kwanza waandishi wa habari wenyewe inabidi siku wakae waandamane wamuite Chama wamuombe msamaha. Sababu waandishi wa habari ndio waliongoza kwa kumbeza Chama, kusema kwamba Chama hawezi kuwasaidia Simba, Chama yule amechoka, Chama kiwango kimekwisha.
Sana.
Kwa hiyo sasa hivi wanachekwa, yani hata nyuso zao sijui waziweke wapi, jinsi walivyokuwa wanamfanya Chama yo sijui nini, lakini kitu anachokifanya Chama ni kitu kikubwa sana, na ndio maana wanasema Chama atabaki kuwa Chama katika nchi hii. Jana mitandao yote dunia mzima kumechafuka, anazungumziwa Chama.
Kumechafuka.
Washamba shamba tu wasiojua mpira wanaanza kuongelea masuala oh, kwa nini aende akamuonyeshe goli la Chama. Yule kaja Tanzania kwa ajili ya AFCON na kwa ajili ya mambo ya michezo. Yule ni mchezaji. So yule so kusema kwamba labda mchezaji useme kwamba labda si yani hata cha kuongea tunaona nachanganyikiwa kwa sababu unaona kama hawana akili, hawatumii akili.
Ndio.
Ndio maana Mandala kila siku anawaambia kwamba Yanga hamna akili. Yule mchezaji amecheza wapi? Manchester. Kucheza Manchester inamaanisha ni mchezaji. Kwa hiyo kumuonyesha lile goli ilikuwa ni kitu tu cha kawaida kwamba eti wewe katika umeanza yaani kucheza kwako miaka yote mpaka unakuja unastaafu ushai kuona goli kama hili.
Kuna goli.
Sasa yako kosa yake ni nini? Haya, oh, kwa nini amuonyeshe lile goli? Sisi tuna mambo yake kibao, mimi na wewe tunaweza tukawaongea. Hao wao wanaosema hivyo sisi wenyewe tuna mambo yao kibao, tunaweza tukayaongea vile vile.
Sasa mimi nashangaa pale, labda walikuwa watakaonyesha ile magoli ya offside au vipi?
Mimi naona kwanza magoli yenyewe, magoli yao yenyewe mpaka leo kwenye mtandao hayaonekani, magoli yao ya kijini jini.
Maana pale tuseme ni so yule Minali kufanya vile hajafanya kwa ajili ya Simba. Kafanya kwa ajili ya nchi. Yule mchezaji ni mkubwa, alichezea timu kubwa, na maana kufanya vile kuonyesha kwamba na sisi Tanzania ambapo kwamba mmetuchagua kweli FIFA ije kufanyika huku, kombe la dunia lije lichezeke safari hii huku msimu huu, na sisi tunaona tuna wachezaji ambao wanaweza kufunga magoli ya viwango, na ndio maana lile goli la Chama likaonyeshwa na ni goli la kiwango, sio kwamba ni ubabaifu, ni maneno tu au labda Minali kajishoboshekesha au vipi.
Sasa. AFCON. Sasa hivi mimi tu naambieni Chama lile goli amefunga kutokana na kipaji chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nyinyi timu zingine mnaona mnataka kuiga.
Sana.
Sasa kama mnataka kuiga, mnataka mvunjike viuno, nyinyi igeni ili misimu inayokuja msicheze. Mwisho wake mtavunjika viuno, mtawekewa na vyuma kwenye viuno, mkae benchi, msicheze ligi inayokuja mwakani. Sasa nyinyi mfuatisheni Chama. Yule Chama ni ngoma nyingine. Yaani Chama sio wa kumuiga. Leo tuzo yake ya 5 nishamwambia kabisa, kabati lako liko kwa fundi na mtengenezea la kuwekea tuzo. Maana naona kama limejaa. Hii ngapi anabeba? Na bado mechi karibia 6. Haya, hizo zote akibeba na kutengenezea kabati yako zuri sana, yaani bonge moja la kabati la kuwekea tuzo. Hata kama msimu huu zikiisha, msimu unaokuja tena unajazia.
Msimu ujao
Kuna taarifa kwamba Aziz Ki anarudi Yanga.
Aziz Ki mpaka sasa hivi hajulikani anaenda wapi.
ang'ati wala shtui.
Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi mwenyewe ninatetesi vile vile kama Simba naye wanamtaka.
Official mke.
Jeluti ana kazi ya kutuletea sisi wachezaji waliokuwa bora. Sasa wewe unafikiri Jeluti anashindwa kufanya mageuzi?
Hashindwi.
Yaani Aziz Ki avae uzi mwekundu.
Yes, mchezaji
Kule alikoenda anavaa jezi gani?
Mwekundu.
nyekundu
Sasa kwa hiyo akivaa jezi nyekundu ina nini? Mpira uko hivyo bro. Yaani mpira uko hivyo.
ila business.
Mpira ni kazi kama kazi zingine. Yule Simba anarudi. Hamisa mwenyewe alienda Yanga kwa ajili ya mapenzi tu ya Aziz Ki, lakini yule anarudi, anakuja Simba, na kama hatofika Simba basi acheze. Yaani kule Yanga ataenda acheze.
Alafu isitoshe hata akija hapo Yanga si wala hatujali wala hatumuogopi.
Hatujali sisi
Kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, amevaa jezi ya Young Africans na ameandika nyumbani, akiwa na maana ya kurejea Young Africans kwa namna ya tafsiri ya picha. Nyie mnasema nini?
kuvaa jezi sawa, kwa sababu ameondoka hapa na jezi za Yanga. Katoka hapa alikuwa anaichezea Yanga. Mke wake anaipenda Yanga. Kwa hiyo kuvaa zile jezi na kuposti nyumbani anamaanisha huku ukweni. Hata kama akirudi anaenda ukweni kwa wakwe zake kwa kina Hamisa. Na magoli aliyokuwa anafunga tobo, hata Kapombe anapiga tobo.
Anafunga.
Juzi kampiga tobo Shabalala, mpaka leo kwenye anawekwa benchi. Shabalala aonekane jinsi pasi zilivyokuwa zinatembea, mipira ilivyokuwa inatembea mpaka anapitishwa tobo Shabalala na Kapombe.
Sasa hivi Shabalala anaonekana mchawi tena.
Anaonekana mchawi tu, alikuwa anamlogea Boka.
Lakini walivyomchukua
Umeona sasa? Kwa hiyo sasa mimi naambiaje huyu Aziz Ki hata kama akirudi kwetu sisi hana madhara. Wewe ukiniambia hapa anarudi Mayele, mimi naama kabisa nchi.
Kama Mayele atarudi Yanga.
Yaani Mayele ukiniambia anarudi Yanga naama nchi. Nitafanya kila njia. Hata niende nikazamie kwenye meli, niende nikatupwe mbele huko.
Lakini sio Aziz Ki.
So Aziz Ki. Yaani Aziz Ki mimi anisumbui. Aziz Ki alikuwa zamani. Akirudi katika nchi hii, akitaka afaulu na arudi tena huko huko kimataifa, aje achezee Simba. Akichezea Yanga pale ndo anaharibika kabisa, mwisho wake anaenda kusajiliwa na Namungo.
Kashafeli yani.
Mimi nakwambia sasa arudi kama Chama.
Sio kama atarudi kama Chama.
Haiwezekani.
Atawaka naye kama Chama anavyowaka Simba.
Ndio maana nakwambiaje yule aje Simba. Akija Simba anawaka mara 100 alio kwa Yanga. Si umeona Chama alienda Yanga, aya kakifanya nini? Kibabage alienda Yanga kakifanya nini? Umeona sasa kaja Simba wanacheza mpira, mpira unaovutia. Sasa hivi mpira wa Simba unaogopeka. Sasa hivi Simba kama hivi kimfano wamekosa goli wanakusanyika pamoja mpaka mtangazaji anakuambia hehe.
Unaogopeka.
Yaani ninavyoona wachezaji wa Simba kama picha moja la kutisha wakiwa uwanjani. Kwa hiyo sasa mimi nawaambia leo sisi tumeshakaa kileleni. Sisi tumeshakaa kileleni.
Hatutoki.
Hiyo hatutoki kwa sababu gani? Wanaocheza nao kesho ni familia. Kwa hiyo atafanya kila njia warudi tena kileleni. Hizo mechi zilizobaki sasa ndo tutajua sasa nani anakaa kileleni, nani anabaki chini. Kesho mimi najua watafanya kila afanyavyo. Singida uwezo wa kumfunga Yanga kesho hana. Singida ni familia tunajua. Yaani wakae wakijua kabisa. Sisi wenyewe mashabiki wa Simba tunajua kama mpira wa kesho. Hata kama mtu ulikuwa unataka kufanya mambo yako, uweze wewe ukafanye tu.
Kafanye tu.
Mimi ndo maana mechi ya Yanga na Singida huwaga sipendagi kuiangalia kwa sababu naonaga haina mvuto. Unakuta wachezaji wale wenye quality Singida hawaweki. Utasikia huyu sijui anaumwa, huyu sijui achezi. Gaucho si anaitwa nani Aucho eh?
Aucho mara sijui achezi, lakini mechi na
Nyekundu ina maana kwamba hatocheza kwenye mchezo huu.
sasa hiyo kadi nyekundu kaitakisha mwenyewe ili asicheze mechi ya Yanga.
Ya mechi
Umeona? So yani sio kama ile kadi kwamba eta alifanya makosa, ile kadi ile katumwa kabisa, bwana we mzigo wako huu hapa.
kaitafute
Nenda katafute kadi nyekundu mechi ya Yanga na Singida usicheze. Na ndio maana akapewa kadi nyekundu ili asicheze kesho. Lakini nawaambiaje, huu ni mpira wa miguu. Kama walijihakikishia kwamba hao watakuwa mabingwa, mechi bado ni mbichi na bado ligi ni mbichi.
bado ya moto.
Leo ndo tumecheza mchezo wa 24, sisi bado mechi zetu 6.
Mchezo wa raundi ya 24
Mpaka sasa hivi tunaongoza ligi. Najua kesho najua tu watafanya kila njia wabaki kileleni. Sasa mimi nawekea mechi ya Namungo. Yaani mechi ya Namungo ndo tunaenda kwa pale, ndo tunaenda kuamua sasa.
tunawekea bato, wana mabato mengi.
Simba bingwa au Yanga bingwa. Yaani hiyo mimi naingia mwenyewe sasa kwenye vichaka huko naenda kutafuta huko mambinu ya kutisha. Ili mimi msimu huu, maana tushachoka sisi kunyanyaswa. Hao ndo wanajiona, hao ndo wanajua mpira.
Wajifanya wao ndo wanajua mpira.
Hao ndo wanajiona wao wakifunga magoli yao, wametufunga goli 5-1, waliweka mpaka mabango. Mpaka hospitalini ukienda unaumwa unakuta bango Simba 1 Yanga 5.
Yaani kama unajisikia vibaya kidogo unajikuta unazidiwa.
Unapata pressure hapo hapo hospitali unawekewa madripu. Hao wanataka Simba isisifiwe. Hao nani?
Isisifiwe. Na sisi tunasema na msimu huu tukichukua ubingwa sisi tutawekea mabango mpaka pale Jangwani pale.
Simba msimu watakuwa hawakai.
Pale Jangwani pale. Sisi tutaweka mabango mpaka Kariakoo nzima.
Wao nakwambia watakuwa hawakai. Tena mimi hiyo siku Mwenyezi Mungu atujalie tubebe ubingwa. Hiyo siku ya kutembeza kombe letu, official mume siku hiyo naona ataandika taraka.
3.
Kwa sababu sitakubali. Yaani lazima nitimbe. Umeona sasa?
Ndio maana yake.
Kwa nini sasa? Na sisi tupate furaha. Mimi naambiaje msimu huu mpaka sasa hivi Yanga yenyewe ishakuwa mbovu. Mechi 7 kabakisha. Kesho anaenda kucheza mechi ambayo inabaki ngapi? 6.
6
Hizi 6 hizi. Yaani wewe lazima adondoshe point kama sio 3, point 2.
2
Yaani lazima adondoshe mechi hizo. Moja anafungwa, nyingine anatoka draw au sare.
1 ana draw.
Mimi niwashukuru.
Asante.